Back in the days nilikuwa naandika kwenye diary, kwao nilikuwa naandika kwenye diary, lakini sikuwa na ile idea ya kwamba siku moja nitapata kutoa kitabu. Kwa hiyo kila nilivyokuwa naandika nikawa napata inspiration, kwa nini usitafute namna ya kuyahifadhi haya mambo unayoyaandika katika namna ambayo watu wengine watakuja kuyaona katika future.
Kwa Tanzania ni nani anaye kuinspire?
Kuna Joel Nanauka ni moja ya inspiration, kuna mtu kama Chris Mauki ni moja ya watu wanao inspire, lakini kuna James Nangambwa ni moja ya watu wazuri ambao wanani inspire.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, kama nilivyowaambia kwamba niko na mwandishi wa vitabu The Big Bro ndani ya suti kali. Natamani atuambie ni vitu gani ambavyo vimeminspire mpaka nafikia hii level. Bro,
Hello.
mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaona kama Kiswahili ukijui fulani hivi.
Nakifahamu brother, mimi Mtanzania pia.
So ngeringeri tu.
Hapana.
Nasikia sana vijana ambao mnasoma vio bwana, mtagei kuongea hata Kiswahili.
Hapana. Tunaongea kawaida.
Kawaida. Ah, okay.
Yeah.
Sasa nimeambiwa na baadhi ya watu nilipofika hapa chuoni kwamba tuna mwandishi mmoja mzuri sana wa vitabu, na kwa bahati nzuri nimepata ya time ya kuweza kufika hapa ulipo. By the way, niambie we ni nani, historia ya uandishi imeanza vipi?
Kwa majina naitwa Francis Silo, ni mwanafunzi wa Bachelor ya Pharmacy mwaka wa 4 hapa Kampala International University au Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala. Nje na hapo nafanya kazi nyingine kama mwandishi, na hasa mwandishi wa vitabu vya wahamasishaji ambao tunaita ni inspirational books.
Okay.
Right now na kitabu kimoja ambacho kinaitwa Human Conscience and Power to Counteract the World Challenge. Lakini niko kwenye process na naandika kitabu kingine ambacho kitatoka hivi karibuni.
Hivyo uandishi wa vitabu umeanza lini?
Nimeanza kuandika kitabu baada ya kumaliza form 6. Kwa hiyo back in the days nilikuwa naandika kwenye diary, kwa hiyo nilikuwa naandika kwenye diary, lakini sikuwa na ile idea ya kwamba siku moja nitapata kutoa kitabu. Kwa hiyo kila nilivyokuwa naandika nikawa napata inspiration, kwa nini usitafute namna ya kuyahifadhi haya mambo unayoyaandika katika namna ambayo watu wengine watakuja kuyaona katika future. Kwa hiyo nikataka kujitofautisha na wengine, na kujitofautisha vyema na wengine ni kuyaweka yale ambayo nayaandika na mawazo ambayo nilihisi kwamba yatawasaidia watu wengine katika maandishi. Kwa hiyo baada ya kufika mwaka wa kwanza niliendelea nikaibadilisha ile kazi yangu kwenye soft copy na nikaendelea kufuatilia baadhi ya vibali, insurance na nini, na mwisho wa siku nikatoa kitabu changu nilipokuwa naingia mwaka wa tatu.
Kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kuwa waandishi kama wewe. By the way, nikiona kitabu chako. Kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kuwa waandishi kama wewe. Wana HB Media nadhani mnaweza mkaiona kopi ya kitabu, ni miongoni mwa vitu ambavyo ameshaviandika. Kimeandikwa Kizungu kidogo na mimi Kizungu waga ni shida. Hebu tusomee.
Kitabu kinaitwa Human Conscience and Power to Counteract the World Challenges.
Ambacho maana yake ni nini kwa yule ambaye anakutazama, lakini pia Kiingereza ni tatizo kwake?
Dhamira ya mtu na namna dhamira inaweza kumsaidia kutatua changamoto mbalimbali za maisha za kidunia.
Okay. Hebu niambie, kuna mtu yote yule ambaye ulishakwambia kwamba labda aisee kitabu kilishanifanye mimi nitatue tatizo hili?
Yeah, watu wengi wamekipenda kitabu na imeonekana ni msaada mkubwa kwao kwa sababu kitabu kimegusa nyanja zote za maisha, kwa wazazi, kwa watoto na kwa vijana pia.
Okay.
Kwa hiyo kimekuwa ni msaada mkubwa katika kuyaona malengo yao ya baadaye na kuiona purpose ya maisha yao na purpose yao katika maisha.
Okay. Okay. Vijana wengi sana huwa wanaogopa kusoma, lakini sio tu kuogopa kusoma, wanapenda mambo mengine mengi ukiachana na masuala kama haya ya vitu vya maana sana. Kwa upande wako, kulingana na uandishi, experience na vitu vingine, Francis Silo, unahisi ni kwa nini watu wengi wanapenda mambo ya umbea umbea tofauti na vitu vya msingi kama hivi?
Watu wengi wanapenda vitu vizuri, lakini hawajui wavipate wapi vitu vizuri. Kitu chochote kizuri kinatengenezewa foundation, na moja ya foundation ni kusoma vitabu na kusoma mambo ambayo yanakujenga. Kwa hiyo watu wengi wanapenda vitu vizuri, lakini hawajui wavipate wapi vitu vizuri. Hilo ndilo tatizo.
Okay. Kwa namna ambavyo umefikia hatua ya kutoa kitabu, kwa watu ambao maybe hawathamini sana vitabu, kiuhalisia ni jambo gumu sana. Hebu niambie changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo mpaka unafikia hatua ya kutoa kitabu.
Changamoto kubwa niliyokutana nayo ni kwamba watu wengi wanapenda vitabu ambavyo vimeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wamesoma kopi na wameifurahia wakasema nibadilishe kitabu hiki kiwe kwenye Kiswahili ili kiweze kuwafikia watu wengi zaidi ambao hawapendi kusoma vitabu vya Kiingereza.
Okay. Mwandishi gani wa vitabu duniani ambaye kwa upande wako unamwangalia kama mtu wako mfano?
Mwandishi wa vitabu ambaye namwangalia kama mtu wangu wa mfano ni Bwana John Murray, ambao ni mwandishi mzuri wa vitabu ambavyo vinakuwa vina psychology, vina mambo mengi, lakini ni psychology ambayo inaeleza undani juu ya maisha kabisa.
Kitu gani ambacho unahisi wewe sasa hivi ukifanikishiwa hicho kitu ni lazima utatimiza ndoto zako zote za uandishi wa vitabu?
Binafsi ningetamani sana nipate mtu wa kunisaidia kupublicize kazi yangu. Hicho ndio kitu kikwazo kikubwa, kwa sababu waandishi wengi wadogo ambao kwa sasa kazi yao haijafahamika, ni vigumu watu kuiona ile potency walionayo na yale majali ambao Mungu amewapa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unaandika kazi lakini haifahamiki. Kwa hiyo namna ya kupublicize kazi ndio tatizo kubwa, na ikifanikiwa hiyo, mtu unakuta mwandishi wengi watafanikiwa, mimi nikiwa mmoja wapo.
Kwa Tanzania ni nani anaye kuinspire?
Kuna Joel Nanauka ni moja ya inspiration, kuna mtu kama Chris Mauki ni moja ya watu wanao inspire, lakini kuna James Nangambwa ni moja ya watu wazuri ambao wanani inspire.
Okay. Mtazamaji wa HB TV, still bado natamani tuongee naye vitu kadhaa ambavyo huenda vikageuka kuwa mafunzo, vikawapa watu wengine nguvu ya kuendelea kuandika vitabu. Gharama mpaka unafikia hatua ya kutimiza uandishi wa hiki kitabu imeugharimu?
Sijaelewa gharama kwa namna ipi, kwa sababu
Ni kiuchumi, yani kwa fedha mpaka unakitimiza kitabu kama hiki.
kikweli gharama za kuandika huwezi ukaziquantify katika mfumo wa pesa, kwa sababu unatumia nguvu kubwa katika kufikiri, lakini unatumia nguvu kubwa katika kufanya vitu vingine, unaacha masomo saa nyingine, unaacha vitu vingine. Ni gharama kubwa, lakini cha msingi kwamba tujue kwamba uandishi unakuwa mtu ameinvest value kubwa pale ambazo haziwezi kawa ukaziquantify kwa namna ya pesa au ya vitu vingine.
Mpaka unatimiza uandishi wa hiki kitabu, kuna siku nilikuwa naongea na Eric Shigongo akaniambia inachukua muda sana kutimiza jambo kama hili. Kwa upande wako wewe, ili kuchukua muda gani mpaka unakikamilisha?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye ametumia miaka 3 kuandika hiki kitabu.
Ndio.
Okay. Ya mtazamaji wa HB TV, kama wewe ni mwandishi na una ndoto za kuendelea kuwa mwandishi bora zaidi hapa Tanzania, I can tell you one thing. Endelea kupambana cause to the coming time ni lazima utatimiza ndoto yako. Of course nilikuwa na Francisco Silo, eh?
Ndio.
Okay. Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, Silo.
Neno langu la mwisho ni kwamba hakuna chochote kitakuwa na value mpaka pale kimejua kusudi lake. Unaweza kusema kwa Kiingereza kwamba there's nothing will be having value until it knows its purpose.
Okay. Bwana, kizungu hicho. Mimi nadhani ni vema zaidi niishie hapo kwa sababu ya hizi lugha za kina Francisco bwana ni hatari sana. So make sure kwamba una tune in kupitia HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.
Has.
Back in the days nilikuwa naandika kwenye diary, kwa hiyo nikawa naandika kwenye diary, lakini sikuwa na ile idea ya kwamba siku moja nitapata kutoa kitabu. Kwa hiyo kila nilivyokuwa naandika Nikawa napata inspiration, kwa nini usitafute namna ya kuyahifadhi haya mambo unayoyaandika katika namna ambayo watu wengine watakuja kuyaona katika future.